Uelewe na wanahitaji kulicapitalize, ninaliweka kwa herufi kubwa. Usije ukadhani hata siku moja ukiwa kanisani ndio umeokoka. Wokovu ni maisha yako unayoyaishi kabla ya kuja kanisani. Kabla hujaja kanisani, uliishije jana? Ulifanyaje? Ulikaje na watu? Ulizungumza nini na watu? That's salvation. Huo ndio wokovu. Ulikuwa unafanya nini wiki hii? Yaani ulipokuwa peke yako ulifanya nini? Ulipokuwa mchungaji hayupo ulikuwa unaishije? Ulipokaa mahali ambapo mshirika mwenzako hakujui ulifanya nini? Huo ndio wokovu au ndio kushindwa kwako. Kwa tunapokuwa kanisani hapa tunakuja kujifunza namna ya kudumu katika tabia za kimungu. Kama huna tabia za kimungu nyumbani, kanisani unajidanganya. Huduma tunajidanganya. Kuimba, kufanya huduma zote zile, hizi ni huduma ambazo hazitupeleki mbinguni. Kuhubiri hakunipeleki mbinguni, pastors. Sawa? Yaani kusimama na kuhubiri hakunipeleki mbinguni. Maana hata Mafarisayo walikuwa wanafundisha lakini hawaendi mbinguni. Kinachotupeleka mbinguni ni kumwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu na kuwa kielelezo cha mwenendo na tabia. Kumfanania Kristo katika mwenendo na tabia ndicho kinachotupa kibali cha kuingia mbinguni. Hatuingii mbinguni kwa kuwa tunaitwa Wapentekoste. Tunaingia mbinguni kwa kuwa tu watakatifu. Basi. Hatuji kuficha maovu, tunakuja kujitakasa. Kwa kanisani usije ukadhania kwa kuwa mimi naenda pale wataniita, watakuita kwa jina wewe na wewe mlokole, lakini mbingu hatuendi kwa jina la kanisa. Kwa kuwa wewe unaitwa mshirika wa pastors, hiyo sio tiketi ya kuingia mbinguni. Unaitwa mwamini, umemwamini Yesu na umeutunza wokovu wako na umetunza utakatifu, ndio garanti yetu ya kwenda mbinguni. Kwa paroko na kiusista sister si garanti ya kwenda mbinguni. Wewe tu kabisa, haleluya, nakushukuru Mungu. Unaweka mapozi, mapozi yetu hayabadilishi dhambi kuwa utakatifu. Ni lazima tukubali kumfuata Yesu katika utakatifu wote. Mbingu hakuna huruma. Mcheki mwenzako mwambie mbinguni hatuingii kwa kuhurumiwa. Mambo watu wamekaa kwa Mungu tu atatuhurumia. Hana huruma. Tukishaingia kwenye hukumu, hukumu haina huruma kwa mkosaji. Hukumu ni ya haki. Na Mungu hahitaji atuhumiwe, ashutumiwe kwa kuwa amependelea watu. Tutaingia mbinguni kwa kuwa tuna sifa na tunastahili. Hakuna kupita, hakuna kona kona. Kipiga vikona kona, unatupiga kona kona hapa na unapoteza muda. Narudia tena. Kona kona kwenye wokovu unajipotezea muda. Maana amesema hivi, iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Na pasipo huo hakuna awezaye kumwona Mungu. Hamna. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Usije kunitia moyo mimi.